Karibu ndani ya 69 Sports, na kama hivyo ulivyo unavyoona tupo Mbweni katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo siku hii ya leo mnyama Simba yupo nyumbani kwake mapema kabisa. Meja Jenerali Isamuhyo Mwarabu, uko vizuri?
Sio yuko nyumbani kwake, sema mko nyumbani kwenu.
Mpo nyumbani kwenu mnyama.
Ndio uwanja wa kujidai. Sio nimeingia hapa, wale mafande wote, mapolisi wote wanani. Mimi sisi tuko nyumbani hapa. Yaani sisi tuko nyumbani, tuna ulinzi wa nchi na tuna ulinzi wa kiserikali.
Ndio.
Yaani tuko leo ambao sisi wenye nchi tuko na watu ambao wanatulinda sisi.
Ndio. Mwarabu, inaenda kuwa ni dabi ya namna gani? Ukiwatazama Young Africans katika mchezo uliopita wa hivi karibuni wametoka kupoteza kule visiwani Zanzibar. Mnyama Simba aliweza kupata matokeo na aliweza kuondoka na kombe. Siku hii ya leo unadhani mchezo utakuwa mwepesi kiasi hicho ama Young Africans watakuja na mentality gani haswa?
Mchezo hauwezi kuwa mwepesi. Chochote kinachohusisha Simba na Yanga lazima kiwe kigumu. Hata leo ukiwachukua kuku pale ukiwavisha jezi ya njano na nyekundu waseme washindane pale, lazima kutakuwa kuna ugumu. Kwa hiyo game ni ngumu, game ni tough, lakini kama washabiki lazima uipe nguvu timu yako. Lakini leo naamini Simba ataingia kama timu kubwa uwanjani na ambayo ana nafasi kubwa ya kupata ushindi kwa sababu ya mechi zilizopita mbili ambao tulicheza vizuri tukiwa Zanzibar na tulitakiwa tuondoke na ushindi, ile goli la Halali lilikataliwa, na mechi ya pili ambayo ya juzi tumepata ushindi wa goli moja ndani ya dakika 120 tukachukua ubingwa. Hiko ndio kitu ambacho kitachofanya Simba leo ataingia kipaumbele kwamba kuweza kuwini mechi. Pia kitu chengine, Simba ana advantage kubwa pia, anacheza uwanja nyumbani ambao uwanja ameuzoea, uwanja ambao anaufahamu vizuri, na pia kwa fomu yake ya sasa Simba ana fomu nzuri kuliko Yanga. Naamini kabisa. Na kuna kwa namna yoyote ile kuna kitu kinaniambia tutapata ushindi wa aina yoyote.
Kuna kitu kinakwambia mnyama Simba leo hii anaondoka na matokeo ya aina yoyote. Unaona Young Africans wakiingia kwa mentality yoyote?
Kiukweli
Maneno yalikuwa ni mengi siku ya jana kupitia ukurasa wa
niwaambie kitu, Yanga, njoeni mcheze mpira, achani maneno. Njoeni tuumane, tuone damu hapa, timu bora inaondoka na ushindi. Uwanja uko vizuri, uwanja uko safi kabisa. Walienda sehemu ambazo nje ya pichi wakawa wanajaribu kwenda tofauti. Tumeshacheza pia taifa, kuna sehemu pia maji huwa yanajaa, lakini sehemu kubwa ya asilimia kubwa robo tatu ya uwanja unakuwa uko salama, sio? Kwa hiyo huku pembeni pembeni ambapo nje ya pichi hapana tatizo, umeelewa? Pichi iko salama, na jana mpaka Simba anatoka uwanjani saa 3, pichi iko salama kabisa. Na mpaka sasa hivi jua unaona pichi iko salama. Tuje hapa, waache uoga, tuje tuminyane, tuminyane kweli kweli, timu bora itaondoka na ushindi.
Unadhani Young Africans wanaogopa Simba kwa sasa?
Sasa kwa sasa unatuogopa. Wewe unaacha kutuogopa? Tumenyimwa penalti, tumenyimwa goli kule Zanzibar kwenye ligi. Juzi tumechukua ubingwa tumekukanda, utaachaje kutuogopa? Wewe unafikiri kama ungekuwa kocha wa Yanga utaacha kutuogopa? Kwamba tukimpiga na hii anakuwa na mechi tatu ambayo hajui ushindi, anakuwa sasa yeye ndo teja. Na maana mechi tatu juu tukimpiga na hii, si ndio tumempiga mechi mbili mfululizo afu tumemfunga ametoa na sare. Kwa mechi tatu hajapata ushindi, na maana teja anakuwa yeye sasa.
Kibao kinaenda kugeuka.
Ndio ilivyo. Mimi nakwambia kwa namna yoyote Simba leo atatoka na pointi 3. Simba atachukua ligi. Simba anachukua makombe matatu. Wale treble, sio? Si ndivyo? Au nimekosea?
Makombe matatu.
Makombe matatu kashachukua muungano. Anakuja kuchukua, anakuja kunini? Au tunasema, au unataka niseme triple? Ndio nataka niseme hivyo? Hapana, hiyo jina la treble si unaona hivyo au triple?
Leo makombe matatu.
Triple ni tatu. Treble ni makombe matatu, si ndio? Ndio hivyo unashangaa nini? Baba mimi nimesoma vizuri bwana wewe. Muungano kombe, mbona wao walipiga mahesabu mwaka jana? Walipiga mahesabu. Sikiliza. Simba ameshachukua muungano, anachukua FA, anachukua na ligi. Tunaenda kuwa kama Manchester United ya Ferguson.
Kitu gani kinakupa jeuri ya kujinasibu hivyo Mwarabu?
Hivi kikosi changu ukijua pembeni mimi nimekutilia Aura, pembeni nimekutilia Libasse, namba 10 nimekuwekea Chama, mbele nimekuwekea Mwalimu. Hapa naweza nikakwamshia Loemba na Kagoma, nikakuishia Kante na Kagoma. Huku chini utanipangia unavyotaka. Kuna Rushine De Reuck, kuna Tule. Hapo na masentafu wawili majeruhi, na fullback Kapombe kapteni wa taifa. Nina nani Kibabage au Mligo. Unaona kwa nini sijiamini? Sikiza nikwambie. Simba ndio timu bora iliyofanya usajili dirisha dogo kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Usajili wa wachezaji 7 ndani ya wachezaji 6 wote wanafanya vizuri. Chama ana magoli na assist, Libasse ana magoli na assist, Aura ana magoli na assist, Kibabage ana assist na ana clean sheet, Tule ana goli na ana assist na ana clean sheet. Sasa usajili upi unaotaka bora zaidi huo? Yule Chama unaomuona wewe unasema mzee, unajua kila sehemu ukienda, hata wewe sasa hivi nikwambie, yupo mtu ambaye unampenda sana mmeo. Chama anaipenda Simba na ndio maana anatoa kila alichokuwa nacho kwa ajili ya Simba. Yule Chama waswali walisema mzee, Lakini Chama juzi amecheza dakika 120. Unaweza ukajua miaka 17 mpaka wanasema wakampime sio wakampime nini sijui. Maneno ya mkosaji tunaita hayo.
Mwarabu, waamuzi kutokea nje ya mipaka ya Tanzania wanaenda kusimamia mchezo huu hapo baadaye. Kipi neno lako ni lipi?
Neno langu nashukuru sana kwa sababu hata juzi yule mwamuzi asingekuwa Mkenya, yule mwamuzi wa Tanzania angefanya chwa chwa, hamna penalti, lakini yule Mkenya kaka penalti. Na hawa Morocco ukizingua wewe anatoa red, anatoa kadi afu anakaa hivi, nisogelee nikupe kadi. Nisogelee nikupe kadi. Hao watafanya mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa bora. Hakuna refa duniani ambaye akosei, lakini makosa yakizidi ndio inakuwa tatizo. Ya, iko ndo kitu ambacho naweza nikawaambia kwamba hii kauli yangu ya mwisho kusema waiteni Yanga tupambane uwanjani. Timu bora itaondoka na pointi 3, waache kulialia uwanja uko fiti. Jamani, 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 jua kali na iva.
Magoli mangapi leo? Magoli mangapi? Magoli mangapi kwa Yanga?
No, mimi nataka pointi 3, haijalishi hata kama tukitoka 19.
Kitu gani kinakupa jeuri ya kujinasibu hivyo Mwarabu?
Hivi kikosi changu ukijua pembeni mimi nimekutilia Aura, pembeni nimekutilia Libasse, namba 10 nimekuwekea Chama, mbele nimekuwekea Mwalimu. Hapa naweza nikakwamshia Loemba na Kagoma, nikakuwekea Kante na Kagoma. Huku chini utanipangia unavyotaka. Kuna Rushine De Reuck, kuna Tule. Hapo na masentafu wawili majeruhi, na fullback Kapombe kapteni wa taifa. Nina nani Kibabage au Mligo. Uona kwa nini sijiamini? Sikiza nikwambie, Simba ndio timu bora iliyofanya usajili dirisha dogo kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Usajili wa wachezaji 7 ndani ya wachezaji 6 wote wanafanya vizuri. Chama ana magoli na assist, Libasse ana magoli na assist, Aura ana magoli na assist, Kibabage ana assist na ana clean sheet, Tule ana goli na ana assist na ana clean sheet. Sasa usajili upi unaotaka bora zaidi huo? Yule Chama unaomuona wewe unasema mzee, unajua kila sehemu ukienda, hata wewe sasa hivi nikwambie, yupo mtu ambaye unampenda sana mmeo. Chama anaipenda Simba na ndio maana anatoa kila alichokuwa nacho kwa ajili ya Simba. Yule Chama Waswahili walisema mzee, lakini Chama juzi amecheza dakika 120. Unaweza ukajua miaka 17 mpaka wanasema wakampime sio wakampime nini sijui. Maneno ya mkosaji tunaita hayo.
Mwarabu, waamuzi kutokea nje ya mipaka ya Tanzania wanaenda kusimamia mchezo huu hapo baadaye. Kipi neno lako ni lipi?
Neno langu nashukuru sana kwa sababu hata juzi yule mwamuzi asingekuwa Mkenya, yule mwamuzi wa Tanzania angefanya chwa chwa, hamna penalti, lakini yule Mkenya kaka penalti. Na hawa Morocco ukizingua wewe anatoa red, anatoa kadi afu anakaa hivi, nisogelee nikupe kadi. Nisogelee nikupe kadi. Hao watafanya mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa bora. Hakuna refa duniani ambaye akosei, lakini makosa yakizidi ndio inakuwa tatizo. Ya, iko ndo kitu ambacho naweza nikawaambia kwamba hii kauli yangu ya mwisho kusema